Yebo. Wangapi tunakubaliana kwamba rapper Travis Scott ni rapper msumbufu? Yaani huyu jamaa bwana, na matukio yake ambayo huwa anayafanya yanabaki na kushangaza. Huyu amefanyaje? Kwa nini? Amewaza nini? Sijui ni anakuwa anataka attention, lakini kama ni attention, mbona Travis ni msanii mkubwa, ni mwanamitindo mkubwa, shida ni nini? Yaani kuna namna anakuwa na kaukorofi fulani hivi. Sasa taarifa ambayo inaendelea kusambaa mitandaoni, lakini pia video ambayo inaendelea kutembea kweli kweli ni kuhusiana na alichokifanya Travis Scott. Walinzi kwenye mchezo wa kikapu kati ya Clippers na Lakers uliofanyika jana walishindwa kumtambua rapa mtukutu Travis Scott na kuanza kumkaba na kumvuta baada ya kumuona anakatiza kwenye eneo la uwanja baada ya mchezo kukamilika. Yes, pale katikati ya uwanja kapita, alafu akawapushi watu. Watu wakabaki wanajiuliza huyu vipi? Walinzi wakaza okay, huyu inawezekana labda ni wale watu wasumbufu sumbufu kwenye maeneo kama haya wanaleta fujo. Wakaanza kumvuta, kumfenyeje, naye katumia mabavu. Hatimaye akajinasua kwa walinzi. Walinzi waliona okay, kumbe ni Travis. Wakamwacha zake aende. Tukio hilo bwana limezua hisia tofauti kwa mashabiki. Travis kuhoji inakuwaje security guard hao wa NBA hawamtambui rapa huyo, hawakumtambua kwa haraka. Nini shida? Yani ilikuwaje? Au ndo ile yale matukio ya sintofahamu? Yes, vitu kama hivi vinatokea sana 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 sana. Mimi naitwa Kate the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.